Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ebwane Depu Delson Aurelio Laurindo Marie Depu ametoa ya moyoni, of course, baada ya kupiga kazi, baada ya kuonesha mahaters, baada ya kuonesha wazungumza ovyo, baada ya kuwaonyesha kwamba wale walopokaji kwamba yeye si kiumbe wa kawaida. Sasa Delson Aurelio Mary Depu amewaonyesha yeye ni nani. Kazi kazini, hat-trick chuma tatu, ni mchezaji wa kwanza sasa kuweka hat-trick katika michuano toka kwanza wa michuano yote hapa nchini Tanzania. Sasa moja kwa moja maneno yake mazito kuntu kweli kweli nitakusikilizisha hapa kwenye video hii aliyoyazungumza kuhusiana na performance yake, kuhusiana pia na maneno ya watu ambao wamekuwa wakimzungumza, lakini pia na namna ambavyo amewaomba wananchi waweze kumpa moyo na kumpa muda, kwa sababu bado anaamini analo swala la kufanya na anasema sijamalizana bado. Huyo ndo mwamba mwenyewe ambaye amekuwa na kiwango chake bora, amekuwa na performance iliyokwenda kweli kweli, lakini pia amekuwa na kiwango ambacho kinahitajika kabisa kwa wananchi kuweza kufanya kazi na kuweza kutenda yale ambayo yanahitajika. Ni Delson Aurelio Laurindo Meli Depu, mwamba haswa, mwamba haswa. Naposema mwamba mnielewe, kiumbe kinajua ni balaa, kiumbe kinafunga ni balaa. Kukiangalia katika mechi ambayo wamecheza, ameonyesha ni kwa namna gani ni mchezaji hatari zaidi ambaye anaweza akakumaliza wakati wowote. Chuma sita, Depu akiingia kambani mara tatu, hat-trick ambayo si mchezo mchezo. Hakuna striker hapa Bongo ambaye ameshawahi kufunga. Sasa katika mahojiano yake wamemuuliza katika mechi ya dabi ya Kariakoo kwa nini ulishindwa kufunga, lakini pia akasema kwa nini pia unaonekana ni mchezaji ambaye nafasi moja tu unaifanyia kazi, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye hupendi sana kuongea, hata kama tukishuhudia au tukifuatilia baadhi ya momenti zako umekuwa ni mtu ambaye ni mkimya sana. Je, kuna siri gani juu ya hilo? Depu anakuja na majibu ambayo ni kuntu kweli kweli. Haya, nadhani yatatosheleza kuwajibu watu ambao wanambeza. Ujue kuna watu wanaongea ovyo sana, kuna watu they speak more, yani kuna watu wanaongea ongea sana, kitu ambacho hawako na ubora. Unajua kuna watu ambao wanashindwa kuamini kwamba ubora unacheza au kiwango kinacheza. Sasa hii itawaumiza watu wengi sana. Sasa watu wanataka kufanya vitu ambavyo haviao. Yani unajua kuna kitu ambacho watu wanaiga kwamba kwa sababu fulani amemsema Depu vibaya basi ndo hivyo. Sasa Depu anajibu kama ifuatavyo. Anasema kama yeye kama mchezaji hapaswi kujibu kila kitu nje na uwanja, kwa sababu yeye maswali na majibu yote anajibu ndani ya uwanja, na kama ambavyo mnashuhudia kwamba kila ambacho kinatakiwa kufanyika yeye anakijibu ndani ya uwanja, kwa sababu ukijibu nje ya uwanja hutomaliza majibu kwa watu wote. So watu wakikusema, anajua kabisa wanachokisema wao ni kuhusiana na mimi kufunga, basi mimi napaswa kufunga. Ndio maana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mazoezi sana, na amekuwa ni watu ambao wanajituma sana ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza atmosphere ya upambanaji. So Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinawapa watu nguvu ya kupambana, lakini pia Young Africans hiyo hiyo ndio timu ambayo imekuwa ikiwafanya watu wakijituma kwenye mapambano, wakijituma kwenye uwekezaji wa wachezaji. Wachezaji wengi wanafurahia sana namna ambavyo wanaishi kama ndugu, wanafurahi, wanaishi kama vile familia. So hicho kitu kinawafanya hata wao kuona kwamba wana thamani kubwa sana ambayo inafaa sana wao kuishi kama ndugu. So Depu.